Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Endelea pale chini.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiyo Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Bwana asifiwe. Umuhimu wa kumpenda Mungu kunakopimwa na sadaka ya maendeleo. Mungu anakuhakikishia kilicho the best kutoka kwa Mungu, Bwana wa Mungu, kilicho cha maana sana mbele za Mungu kwa mtu wa Mungu. Anasema kama baba waovu wa dunia hii wanajua kuwapa watoto wao vitu vizuri, je, Mungu wa mbinguni hatawapa Roho Mtakatifu wale waombao? Akionyesha anazidi kitu chochote kizuri ambacho baba yako atakupa. Bwana asifiwe. Kilicho kizuri mbele za Mungu kupatia wewe ni Roho Mtakatifu. Maana ukiwa na Roho Mtakatifu wewe ni wa tofauti. Bwana asifiwe. Bwana anasema kumpenda Mungu kuna mfumo Mungu au Yesu muombe Baba akuletee Roho Mtakatifu. Yeye atakayekaa ndani yako, atakayekupasha yote yajayo, atakayefundisha katika kweli yote. Huyo ndiye ambaye atakuendesha kushika amri zake zote. Mshangilie kwa makofi. Yesu Mungu alisema siku zijazo nitaweka roho yangu ndani yao ili roho yangu iwaendeshe katika sheria zangu. Unapokuwa na kitu kizuri kama Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu yuko ndani yako, anakuendesha katika sheria za Mungu. Yesu anasema ukinipenda mtashika amri zangu. Uwezo wa kushika amri za Mungu ni kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na hii ni mstari wa 21, soma kwa mstari wa 21 na 23.
Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 21 hadi wa 23, nasoma kwa jina la Yesu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda siye Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaona Yusufu alipofanikiwa sana ni kwa sababu Bwana alikwenda pamoja naye. Ukimpenda Mungu, Mungu asema atafanya makao ndani yako, pote atakapokuwepo atakuwa pamoja na wewe kukufanikisha mambo yote. Bwana asifiwe. Ndio maana katika waraka wa Paulo kwa Korinto mlango wa 2 mstari wa 9 anasema yale mambo mazuri macho yako hayajaona, masikio hayajasikia, wala moyo haujawaza, ndio yale ambayo Mungu amewekea wale wampendao. Usome pale uone ilivyo vizuri kumpenda Mungu, na kumpenda Mungu kunapimwa kwa matendo. Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9.
Wakorinto
Wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9.
mlango wa 2 mstari wa 9, nasoma kwa jina la Yesu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Ndivyo Mungu anavyotuahidi. Nilikwambia wakati nafundisha mambo haya pale kwa Mwanjala, Dr. Mwanjala, katibu wa Mashariki AGT. Mungu akalithibitisha neno hili wakati mshirika wa kanisa hili amepata box wa mpya zaidi ya milioni 70, hata senti 5 hajatoa, lakini Mungu athibitishe gari ambalo mimi nilikuwa sijaliona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ile gari lina gia 7 double cabin. Magari madogo mengine yanajua na magari ya gia 5. Aliposema gia 7 kwangu ilikuwa kitu kipya. Lile gari ukiweka mafuta laki 2 inakupigia na kilomita utakazo. Kwa hiyo ukijua safari yako ni kilomita kadhaa, unajua toka nyumbani uwe na mafuta kiasi gani. Mshangilie kwa makofi. Magari ambayo kweli mahitaji kama hayo. Lakini kuthibitisha mafundisho haya kwamba ukimpenda Mungu kwa kutoa sadaka ya maendeleo ya ujenzi.
Shemasi pale kanisani kapewa ile gari jipya, na Mungu akampa ufunuo. Kasema, mchungaji wangu, Biblia inasema nisiache kutoa malimbuko. Malimbuko yangu katika gari hili, endesha kilomita 1000. Haya ni toa malimbuko yako, mshangilie kwa Mungu naye alimfunulia hiyo. Yeye amepata gari. Anasema Mungu hataka nisiawe kutoa malimbuko. Katika gari hili uendeshe kilomita 1000. Sasa nimemwona na Dr. Manjala tuko Morogoro kwenye kikao. Naambia hongera kwa gari nzuri, na yafahamu magari yake. Sasa ile kwa saliona. Naambia hongera kwa gari yako nzuri. Kaambia bwana si yale mafundisho yako. Ulipofundisha walipoanza kutoa shirika amepewa gari hili, ndio amesema malimbuko niendeshe kilo 1000, gari hili la ajabu lina gia 7, ukiweka yote amenieleza jinsi gari ilivyo. Hebu tushangilie kwa makofi. Yako mambo macho hajaona, masikio hajasikia, moyo hajauwaza. Nafundisha pale kwa askofu mkuu msaidizi wa TAG Dr. Mhite pale Mbagala. Nimefundisha washirika wake wakaanza kubarikiwa, kila mmoja kivyake. Napita mnazi mmoja mmoja kaenda kaja siri, kaniita Bishop, naomba uingie kanisani hapa kwenye biashara yangu. Namwangalia huyo sio mshirika wangu, lakini anaonekana nifahamu. Akasema najua unaishi nikumbuke, lakini ulikuja pale TAG Mbagala ukafundisha sadaka ya maendeleo. Nataka nikushuhudie pale kanisani kwetu kila mmoja ana shuhuda za mambo makubwa ambayo Mungu amemtendea. Mimi hapa Mungu ameniunganisha na Wamarekani, wananiletea makontena ya viatu vingi vingi, nauza, wasiniambie. Akaniambia viatu vyote hivi baada ya sadaka ya maendeleo. Shangilia kwa makofi. Mwenye kusikia na kufanya. Yule kijana analetea makontena ya viatu kutoka Marekani, hawamwambii apeleke kiasi gani, akiuza hawamwambii, maana yale ambayo macho hajaona, masikio hajasikia, wala moyo wako hujawaza, ndio yale ambayo Mungu amewekea wale wampendao. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Bwana atatenda hayo yote, Bwana atafanya hayo yote, ikiwepo sheria yote kubwa kuliko sheria zote ni hiyo sheria ya kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. Mathayo 22:37 tunaona hilo andiko. Bwana asifiwe. Ndiyo sheria ya kwanza. Ukisema unafuata sheria, unatii sheria, sheria ya kwanza ni ya kumpenda Bwana Mungu wako. Tusome pale Bwana juu. Mathayo.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 22 mstari wa 37, nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza.
Bwana asifiwe. Ndivyo ambavyo Yesu anajibu kwa aliyetaka kujua kwa sheria zote ambazo unatakiwa kushika, ni ipi iliyo kuu kuliko zote? Ni hiyo ya kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote. Na ukisoma waraka wa kwanza Yohana mlango wa 3 mstari wa 18 unaelezwa kabisa ikupasavyo kupenda na mpendaje Mungu. Hebu tusome waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 18.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari
Sura wa 4.
sura ya 4.
No, waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 18.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 18, tusoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli.
Bwana asifiwe. Tusipende kwa maneno tu, bali kwa tendo na kweli. Tendo hilo na kweli hiyo, kadri Mungu atakubariki, unaamua wewe kiasi gani kila Jumapili unaletea Mungu sadaka nzuri kwa ajili ya kujengea Mungu kanisa kubwa la sifa na heshima kuliko makanisa yote. Bwana asifiwe. Wakorintho wanafanana sana na Wapentekoste. Wakorintho walikuwa na kila sifa. Hebu
Wingi wa neema hii pia sineni ili kuamuru, bali kwa bidii ya watu